Back to class. Back to class.
Yo, hii ni time ya back to class, sehemu pekee ambayo tunakutana hapa kukumbushana mambo kadhaa ambayo utakaosahau ukiwa shule. Yes, na hapa leo tuko na mwanetu bwana, inakuwaje?
Shwari kama kawaida.
Shwari, wanakuita nani?
Kwa majina naitwa Hill Baby.
Hill?
Hill Baby.
Au sio?
Yes, sure.
Eh bwana, tukumbushe shule ambazo umesoma kuanzia shule ya msingi, sekondari mpaka level yako ya mwisho eh.
Tuanze na nursery au? Au tuanze na primary?
Vyovyote vile.
Okay. Nursery nilipiga pale Millennium Kindergartens, nikaja nikapiga primary Anet B Primary School. O level nimekuja kupiga Ubungo Islamic.
Yeah, mbona tuendelee?
Eh?
Mbona tuendelee mwisho?
Toka hapo nikaingia tu chuo IFM.
Ukaingia IFM.
Yes.
IFM.
Yes.
Okay, sawa. Bro, tukumbushe kitu gani ambacho utakaa usahau, yani kilikufedhesha kinoma noma wakati upo shule, either primary, secondary au ulipokuwa chuo.
Na kwa kitu kimoja ambacho nakikumbuka maybe hicho nahisi ndo kimekuwa yani kipo front sana. Kulikuwa kuna tukio fulani tulikuwa tunafanya mtihani wa taifa, nakumbuka form 4 kitu kama hicho. Kwa hiyo kwenye ule muda wa kutoka tumemaliza mtihani tukakuta wenzetu washakula tayari. Kwa sisi muda wetu wa kula tulikuwa tumepangiwa mbele kidogo. Kwa hiyo kuna wanangu fulani hivi tukakubaliana tukaibe wali jikoni. Ah, it was so bad. Kwa hiyo kipindi tunaenda kuiba mimi sikuwepo kwenye wale ambao wanaenda kuchukua kabisa kule jikoni. Mimi nilikuwa kama natizama tu nani anakuja ili niwape wenzangu signal. So I think kabla hata sijatoa signal kwamba kuna mtu anakuja, wenzangu akawashakamatwa. Kwa hiyo it was so bad.
Ukaingia kwenye hiyo kundi hapo.
Sasa mimi ikabidi tu nikimbie sasa. Unajua kama majambazi wameenda wamevamia benki, alafu wewe wenzako washakamatwa, wewe uende na no.
Ukawakataa washikaji.
Ikabidi nisepe. Kwa hiyo yani kitu kile ambacho siwezi kusahau.
Washikaji walipata kitu gani? Yani walipata adhabu gani?
Of course tuliitwa shule nzima hapo, ikabidi sasa watajwe wale watu ambao waliingia kule. Maana pia kwenye mtu ambaye alikuwa anaenda kuwakamata hakufanikiwa kuwakamata wote. Kwa hiyo ikabidi wapatikane wengine, lakini tulikuwa tuna unity wanaume kama wanaume, hakutajwa mtu, kwa hiyo tukakubali kupata adhabu ya pamoja.
Oh, noma sana. Tukumbushe walimu wako watatu ambao kwako wameplay part kubwa sana kufikia hapa ulipo hii leo. Yaani kwa level yoyote ile, either wa shule ya msingi, wa sekondari, kwa chuo ambaye aliplay part kubwa sana mpaka leo unaona kabisa yule kwa game changer wangu.
Okay. Kwanza nianze na mwalimu wangu mmoja hivi wa primary, ni marehemu tayari, anaitwa Sam Nonjera. Alikuwa anafundisha hesabu, kwa hiyo alikuwa ni mtu ambaye ananisimamia sana, yani sana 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 kwenye hesabu mpaka hivi sasa najivunia hesabu, sio kitu kigumu sana kwangu. Pili, Madam Rashida, hapo sasa kwenye O level chemistry. Yes, alikuwa ananifundisha sana chemistry, maana mimi nimesoma science.
Bwana hongera.
Yes, thank you so much. Kwa hiyo alikuwa ameplay part kubwa sana mpaka mimi napata credit nzuri kwenye matokeo yangu ya taifa, kwa hiyo shout out kwake pia. Mwisho kabisa twende chuo sasa. Mwalimu Mfinanga, Sam Mfinanga, so shout out to you pia. Alikuwa anani, kuna siku nilikuwa fulani sijui nimefanya kitu gani, nikaitwa ofisini akaniambia wewe ni mwanafunzi au unakuja kufanya ubisho? Yaani aliniambia vitu fulani ambavyo da for real viliniuma, lakini ndio ilikuwa inanijenga. Kwa hiyo
Bwana umetisha sana.
thank you so much bro.
Shukrani.
Back to class. Back to class.
Alright, tumetoka kumsikiliza mshikaji wetu na story yake kupitia Back to Class. Amegusia mitihani, lakini pia kuna mbanga za wizi pia mwanetu kama alisema hivi mambo ya kusepa na msosi na vitu vingine kaa hizo hapo. Sasa ngoja nikulete kwenye issue za mitihani zimekaa na jini aje. Sasa inatajwa kwamba hakuna hata mtu mmoja ambaye anaaminika kwamba yeye ndiyo mtu rasmi kama mbunifu wa mitihani darasani ama chuo. Kwa jina hakuna ambaye anayetambulika, lakini tunaweza kusema kwamba wazo la mitihani lilikuja na kuendelezwa hatua kwa hatua na taasisi mbalimbali. Hata hivyo, mtu mmoja anayehusishwa sana na kusambaa habari zake, lakini pia kuna baadhi ya watu wanamtaja kwamba ndio mwenetu alipitia mchongo wa mitihani wa darasani kama njia rasmi ya kupima maarifa katika elimu ya kisasa magharibi, anaitwa Henry Fischel. Kuna hadithi maarufu mtandaoni ambazo zinasisimua sana na zinamtaja kwamba huyu jamaa ndiye noma akatuletea mbanga za mitihani, ingawa haijathibitishwa kisayansi. Henry Fischel, mwanafalsafa na mwalimu katika karne ya 20, alihusishwa na kubuni mitihani ya darasani ama chuo. Watu wengine huchanganya kati ya Henry A. Fischel, mtaalamu wa dini pamoja na falsafa, pamoja na bwana Henry Fischel mwingine ambaye Anaaminika kuhusishwa na wazo la mitihani, lakini ukweli ni kwamba wazo la mitihani lilikuwepo hata kabla ya hayo, hasa kupitia mfumo wa kale wa Chinese Imperial Examination uliotumika kuchagua watumishi wa serikali tangu karne ya 7. Kwa hiyo kwa kifupi to close kwamba hakuna jamaa ni mnoma kabisa ambaye anatajwa kwenye issue za mitihani, lakini ngoja nikulete back in the days. Karne ya 12 hadi 13 Ulaya, vyuo vikuu vya mwanzo kama University of Bologna, sasa hivi inaitwa Italia, na University of Paris vilianza kutumia mitihani midogo midogo, hasa kwa maswali ya mdomo inaitwa oral exams. Karne ya 17 Uingereza, shule zilianza kutumia mitihani ya maandishi kupima maendeleo ya wanafunzi. Mfumo wa elimu ulianza kuwa rasmi zaidi, hasa kwa tabaka la juu. Twenzetu karne ya 19 India chini ya Uingereza. Waingereza walileta mfumo wa mitihani ya serikali Civil Service India ulichochewa na ule wa China. Mfumo huu ulienea hadi shule pamoja na vyuo. Vipi karne ya 19 Ulaya pamoja na Marekani? Mitihani ya darasani na grading systems zilianza kuenea mashuleni na vyuoni kama njia ya kupima maarifa kwa kiwango sawa. Karne ya 20 ni aje ni aje, wataalam kama Frederick J. Carey walibuni mitihani ya kuchagua majibu inaitwa multiple choice kama sehemu ya kuharakisha tathmini hasa Marekani. Mfumo wa mitihani ukawa wa kawaida kimataifa mashuleni, vyuoni na katika ajira. Vipi karne yetu hii ya 21? Mitihani ya kidijitali, mitihani ya mitandaoni, AI assisted testing na tathmini zisizo rasmi, formative assessment zimeongezeka. Sio kwa kifupi, mtu ambaye anatajwa ni Bwana Henry Fisher, lakini kwa sasa unaweza kumchukua huyo ukamweka pale, ingawa kisayansi jamaa hajathibitishwa, lakini ndivyo ilivyo, ndivyo ambavyo imepenya kupitia mchongo unaitwa Back to Class. One more time, nite Leto Matwani, Matwi the Brand TZ kama kawa. Tukutane tena next time na mtu mwingine ambaye atatupatia story yake, inakuwa ni unyama sana. Till next time, back na Rushuli TV, yeah man.
Back to class. Back to class.